Karibu tena katika wasaa wa chakula cha ubongo. Sasa nikuambie tu leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kusogezea ama karibu uweze kufahamu kwamba tembele ni dawa, ni dawa nzuri ya kujifungua vifungo mbalimbali. Naam, tembele ni dawa, dawa nzuri ambayo itakwenda kukusaidia kuondoa mikosi, nuksi, balaa, utakuwa safi kabisa. Karibu tuweze kuambuambua kwa pamoja. Ndugu yako hapa Dastan Kamala kama kawaida. Kama umefungwa na vifungo mbalimbali, yaani labda umefungwa katika maisha yako usifanikiwe, tembele ni dawa ndugu yangu. Au labda umefungwa usipate riziki, au umefungwa uwe mtu ambaye unachukiwa chukiwa tu, ndugu wakuchukie, watu wakuchukie bila sababu, tambua kwamba tembele ni dawa. Lakini pia labda umefungwa uwe mtu ambaye unagombana na ndugu, jamaa, rafiki tena bila sababu. Labda umefungwa unachukiwa mno na wazazi wako bila sababu yoyote ile, yaani imefikia hatua mpaka wazazi unataka wakupatie laana, wakupe razi. Nikwambie tembele ni dawa nzuri ya kuondoa hayo yote na ukawa safi kabisa. Au labda wewe ni mwanamke umefungwa usibebe ujauzito, na hata ukibeba ujauzito unaharibika, yaani kila wakati ujauzito haukai. Kifupi umefungwa usipate mtoto. Basi nikwambie tu leo kwamba tembele ni dawa nzuri ya wewe kuondokana na hilo tatizo. Lakini pia labda wewe umefungwa, maisha yako yamefungwa, yaani kila wakati unakumbwa na magonjwa mbalimbali, na hata ukitumia dawa hauponi vizuri. Labda unapata nafuu tu na baada ya hapo mambo yako vile vile, unaumwa tena. Nikwambie majani ya tembele ni tiba nzuri ya hayo yote. Au labda umefungwa katika mapenzi, yaani wewe uolewi, yaani miaka nenda miaka rudi hauolewi, yaani hauowi, yaani kila akija mpenzi siku mbili tu kakuacha, tena anakuacha bila sababu yoyote. Na ukijiangalia wewe ni mtu safi, binti safi, kaka safi kabisa, usiyekuwa na changamoto yoyote, tabia njema, lakini hauoi, hauolewi, basi fahamu kwamba umepigwa kifungo, wachawi wamekupiga pini bila wewe kujua. Lakini pia labda umefungwa katika mambo yako, yaani kila ambalo unafanya haliendi, yaani chochote kile ambacho unafanya hakifanikiwi. Basi leo tambua kwamba tembele ni dawa nzuri ya kuondokana na hizo changamoto. Lakini pia ndugu yangu mpendwa, labda umefungwa usifanikiwe kwa chochote kile, au labda umefungwa katika njia zako za utafutaji, yaani kila ukipata ajira mambo yanaharibika. Wako baadhi ya watu wanapata kazi mno, lakini hawadumu kwenye kazi, muda si mrefu watafukuzwa. Nikwambie majani ya tembele ni dawa. Au labda utakuwa umefungwa katika uhodari wako, katika ufanisi wako wa kazi. Labda mwanzo uwezo wako wa kufanya kazi ofisini ulikuwa ni uwezo mkubwa, unafanya kazi vizuri, lakini kwa sasa uwezo wako umeshuka, kila ukipambana wapi. Au labda kama ukifanya jambo la maana ofisini halionekani, watu hawaoni, yaani ni kawaida tu, unajitoa, unajituma, unapambana, lakini kila ukifanya hakuna ambaye anaona. Basi nikwambie utakuwa umefungwa, na tiba ya yote hayo ni tembele. Lakini pia au labda umefungwa katika swala zima la pesa, yaani pesa yako haikai, kila ukipokea mshahara wako pesa yote unaharibu kwa mambo ya hovyo, labda kwenye pombe, labda kwenye wanawake huko, unaonga, unafanya matumizi ya hovyo bila wewe kujua, na mwisho wa siku pesa yote washtuka imekwisha potea. Yaani umekuwa mtu wa kurudi nyuma, hauendi mbele, hausongi mbele. Nikuambie tu, wajanja wamekwisha kufunga, na leo amua kutumia tembele, utakuja hapa kunipa mrejesho. Sasa nikwambie, labda umefungwa katika mambo mengi hayo ambayo nimekujuza na mengine mengi. Sasa ili uweze kujifungua katika vifungo vyote hivyo au kimoja kati ya hivyo, nikwambie majani ya tembele ni kiboko. Naam, tafuta mmea wa matembele. Matembele haya haya ambayo tunatumia kama mboga. Ukishapata tembele, chuma majani yake ya kutosha, yakate yawe ya kutosha, halafu nenda kayachemshe katika maji ya kuoga. Naam, tembele vile vile, yani likate kate tu iwe na majani yake, matawi yake, matembele yale, kama utaweza kung'oa vyovyote vile, lakini unaweza ukayakata tu kistaarabu ili yaweze kumea na kumea kwa siku zijazo. Ukishapata hayo ya kutosha, nenda kayachemshe katika maji mengi ya kuoga. Naam, nenda kachemshe ujazo wa maji mengi tu ya kuoga. Kama unaoga ndoo nzima, chemsha ndoo nzima maji ya matembele. Kama waoga lita 5, chemsha ujazo wa maji lita 5. Kisha chemsha vizuri kabisa, vikachemka safi, ipua. Toa hayo majani ya matembele, yabakie maji yenyewe, yaache yapoe. Yakisha poa poa, nenda kaoge. Oga asubuhi sana na usiku kabla ya kulala. Na asubuhi chemsha matembele yako, usiku pia fanya hivyo, ipua, acha poe poe hapo, nenda kaoge hayo maji. Tumia kuoga kwa muda wa siku 7. Naam, tumia kuoga huo mchanganyiko kwa muda wa siku 7. Na wakati unaoga uwe unanuia, nuia kuondoa vifungo hivyo, nuia kuondoa mikosi, kuondoa balaa. Na muhimu ni kwambie, zingatia. Kwa muda wa siku zote 7 ambazo watumia dawa hii, haupaswi kula samaki aina ya kambale. Kwa muda wote ambao watumia dawa hii, haupaswi kula samaki aina ya kambale, kwani endapo utakula huyo samaki aina ya kambale, utakuwa umeharibu dawa yote. Naam, hii ni dawa nzuri, tiba nzuri ya kuondoa mikosi, nuksi, balaa zote. Tembele, tembele. Wengi nimewapa dawa hii, nimewapa tiba hii na wameona mafanikio, wameona tofauti ya mambo kemkem katika maisha yao. Tumia kwa muda wa siku 7, asubuhi na usiku kabla ya kulala. Ogea dawa hii bafuni na sio chooni, ama mahali pengine pawazi, lakini sio chooni. Chooni kuna uchafu mwingi, kuna pepo wengi wabaya. Hivyo kwa usalama na uhakika dawa yako ogea mahali pengine, si chooni, itakuwa vyema zaidi. Lakini kama utashindwa, basi bafuni, bafu ambalo halijaunganika na choo. Kuna baadhi ya mabafu choo umoumo, unaogea umoumo. Yaani hakikisha kwamba bafu liko upande wake, choo kipo upande wake, hata kama ni jengo moja ama kibanda kimoja, basi upande huu kuna bafu, upande huu kuna choo, basi kaogee bafuni. Baada ya siku 7 njoo hapa, lete mrejesho. Majani ya matembele ni dawa nzuri ya kuondoa mikosi, nuksi, balaa mbalimbali ambazo zipo katika maisha yako. Jaribu kutumia, alafu kwa kudra za Mwenyezi Mungu utakuja hapa kuleta mrejesho wako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.